Haya, tuacha Kristo, tuangalie baniani. Katika dunia hakuna wenye akili kama baniani, watakudanganya mpaka kope zako, lakini katika ibada henda kuabudu sampuli sampuli ng'ombe. Kwa nini kumwabudu ng'ombe? Ng'ombe maskini hajui ukimuudhi, hajui ukimfurahisha. Tena ng'ombe mjinga sana, ng'ombe 50 wako hapa, tatolewa mmoja mmoja achinjwe. Hawa hawafanyi mapinduzi huku. Sisi uchinjwa jamani tu wakifanya mapinduzi takimbia sote. Kweli ng'ombe 50 wange msikitini hapa, tutabakia sisi wote, watakututonga bwana, tutakimbia. Maskini hana mapinduzi, akubali achinjwe, akubali auzwe, wala hataradhili wala hali wala hakimbii. Atatolewa akalisha arudi kule kule, na kesho atachinjwa. One baniani waabudu na waabudu vitu vyote bana. Mimi nimekwenda kule Jaipur, Allahu akbar, hata nasikitika, hawana akili. Wameweka kitu kama dhakari ya mwanamume, mwanamke atakao mimba henda kuikumbatia ile. Pia katika ibada mmeona hasa na watu henda kuikumbatia hasa. Na lingine hawana itikadi ya Mungu kwa ukaribu na wao, wakiwa na matatizo yote huja kwa Waislamu wakaomba dua. Na hii ndio khasaisi ya Kiislamu. Kila mwenye dini aitakidi Muislamu dua yake ni kabuli, kila mwenye dini. Na nyinyi mwaona, utamwona mkubwa wa kanisa, mkubwa Mkristo, amebatizwa, ameokolewa, sijui amezamishwa, lakini akija na matatizo kwa bwana, naombea nami Mungu bwana na kesi, naombea nami Mungu nishinde katika uchaguzi, naombea nami Mungu na ugonjwa sipati dawa. Akwambia wewe Muislamu wa kawaida, wewe utengeza magari na kuuza samaki, umwombee Mungu. Wewe huwezi hata siku moja kumwendea yoyote katika wao, ombe niombea nami Mungu. Sidhani kuna mtu hapa akili yake aweza kumpa ampate padri, ampate nani, bwana niombea nami Mungu na matatizo. Sababu itikadi yao si tunaye Mungu, itikadi yetu wao hawajampata Mungu mpaka leo. Sisi itikadi yetu Mungu tunaye, hata kama tumemkosea. Wao itikadi yao Mungu hawana, hata kama wamwabudu, lakini hawana Mungu. Kwa sababu ndio ile fala taku fi miryati mimma yaabudu haula, usiwe na shaka wewe yoyote katika hizi waabudu hawa mabaniani wa Kristo nani, waqalat alyahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara al-masih. Usiwe na shaka kuona ni alama ya akili. Hakuna. Wao kazi yao ni kuabudu kama wanaabudu wazee wao tu, hawana kitu chochote. Ma yaabuduna illa kama yaabudu abahum. Wengine wameshika tu, babangu amefanya na mimi nitafanya.